Kwa majina naitwa Joyce Juma, natokea Bunda.
Ndio.
Napenda kushuhudia matendo makuu aliyonitendea Mungu.
Sawa.
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na jini mahaba kwa kipindi kirefu, lakini tarehe 6 mwezi wa 11 2022 nilipata kufunguliwa kanisani Vuka Yordani Arusha.
Ndio. Oh.
Pia nilikuwa nasumbuliwa na kiuno kilikuwa kinabana kwenye mkutano, sikumbuki ni mkutano wa mwezi gani, tofauti na huu wa mwezi wa 12, nikafunguliwa pia.
Sawa.
Nilikuwa na tatizo jingine, nilikuwa nasumbuliwa na mikono kuwasha.
Ndio.
Huu mkutano wa tarehe 5, 6 na 7, ilikuwa 15, 16 na 7, nikafunguliwa pia mikono kuwasha.
Mikono ilikuwa inawasha.
Mikono ilikuwa inawasha.
Oh.
Baadaye nikawa na vitu vinatembea kwenye mwili huku mgongoni, nakuwa kama nimebeba mzigo vile. Lakini jana mtumishi aliponigusa nikadondoka chini, tangu hapo sijasikia. Nilikuwa na tatizo la miguu, nilikuwa siwezi hata nikienda chooni, yani mpaka nivue nguo niweke kule, najisaidia kama ng'ombe.
Oh.
Lakini kwa sasa namshukuru Mungu, hayo yote hayapo. Niko vizuri.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Namshukuru sana Mungu.
Mungu akubariki sana mama kwa kufungua na vitu hivyo vigumu. Na umekula gharama kutoka Bunda kuja hapa, Mungu hawezi kukuacha. Kila mtu aliyekula gharama kutoka alikotoka, neema ya Mungu jioni ya leo itakuwa juu yako. Asante sana. Eli Huruma. Karibu Bwana Eli Huruma kutoka.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Elihuruma Lori. Ninapenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Kwanza kabisa mwaka 2022 mke wangu aliugua ghafla, tukampeleka hospitali, kwenye vipimo ikawa haionyeshi kitu chochote, alipooza mikono na miguu, lakini baadaye nikawa namtembeza maeneo tofauti tofauti kwenye maombi. Baadaye pia nikawa nafuatilia mtumishi wa Mungu Elibariki Sumbe kupitia kwenye mtandao huo huo mwaka 2022.
Ndio.
Baadaye tulipata nafasi ya kuja Arusha Vuka Yordan pale Waya tarehe 8 mwezi wa 12 na tukafanyiwa maombi, amefunguliwa, amepona.
Ndio. Amepona mke wako.
Lakini ushuhuda wa pili pia, hiyo ilikuwa mwaka 2022.
Ndio.
23 pia mimi niliweza kuja Arusha tarehe 26 mwezi wa pili, na pia nilisali pale siku ya Jumapili na nikapata maombi pia. Lakini pia Mungu ameniwezesha kujenga nyumba yangu ya kuishi. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo.
Hongera sana. Amen.
Lakini jambo la tatu, mimi pia ni mwalimu wa shule ya msingi, lakini Mungu pia ameniwezesha kujiunga na daraja lingine la diploma. Mwanzoni nilikuwa certificate. Niko hapa Mwanza, nilikuwepo mkutano wa tarehe 15 hadi 17 na nilitaka nishuhudie, lakini kulikuwa na kizuizi fulani. Leo naona Mungu amekubali kunishuhudie ushuhuda wangu.
Amen.
Asante.
Mungu akubariki sana na ukafanikiwe kwenye elimu yako na mafanikio yako. Asante sana. Anastasia.
Bwana asifiwe. Nimetoka Mara, mimi Anastasia Nyanjura.
Ndio.
Nilikuja hapa mwezi wa 5, kaleta mtoto wangu hapa, alikuwa anaumwa vipande. Pia ameendelea vizuri. Mimi nilianza mwezi wa 9 tarehe 18 kaugua mkanda wa jeshi. Baadaye maji yakuwa yananiishia na pressure. Nikafuatilia, mtoto wangu akaniambia tumfuatilie. Tukaja hapa tarehe 16 mwezi wa 12. Tangia mwezi wa 12 tukatoka hapa tukaenda Arusha tarehe 31. Tangia hapo sijapungukiwa maji na pressure
Hajakusumbua tena.
haijanisumbua. Namshukuru Mungu kunifanyia lama kwa kuniponya.
Oh. Kwa kukuponya.
Asante.
Mungu akubariki sana mama. Asante sana. Nasi Msaki.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Nosim Frederick Msaki, natokea hapa Mwanza.
Ndio.
Niko hapa mbele ya madhabahu hii kushuhudia matendo makuu Mungu alionitendea. Changamoto yangu kubwa ilikuwa ni kuona siku zangu. Nilitokea nimemaliza form 4, siku zangu zilikuwa zieleweki. Nilivyokuja kuolewa, siku zangu pia zikawa zieleweki. Nikaenda paka kwa maspecialisti wa masuala ya wanawake, nikatibiwa, nikapewa dawa.
lakini zikawa hazijanisaidia. Nakumbuka ilikuwa ni Disemba mwaka jana, semina ya tarehe 15 mpaka tarehe 17. Nakumbuka siku ya pili mtumishi aliita wanawake ambao bado hawajapata uzao, na mimi nikatoka, mtumishi akaomba. Baada ya semina kuisha, baada ya siku mbili kupita,
Wakati huo kwenye mkutano kule Furahisha.
ndio baada ya semina kuisha, siku mbili zilivyopita, nikaanza kuona siku zangu.
Ndio. Oh.
Namshukuru Mungu pia Januari nimeona vizuri, namrudishia Mungu sifa na utukufu.
Mungu akubariki sana na akakupe uzao kwa kuwa una mume. Amina. James Kamala.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa James Kamala, ninaishi Dar es Salaam.
Ndio.
Mungu amenitendea mambo makubwa. Kwanza ile mwezi wa 12 tulikuja pale Furahisha, nilikuja na mke wangu na mtoto wetu mkubwa, lakini pia tulikuja na wazazi wetu kwa upande wa mke wangu, kwa maana wakwe zangu.
Sawa.
Tunamshangaa Mungu na tunamtukuza Mungu kwamba wale wazee wetu baada ya kufika kwenye ile mkutano walitoka mbele na kumpa Yesu maisha.
Ndio. Oh.
Yeah.
Hiyo ni baraka kubwa sana.
Amina. Tumekuwa tukiomba kwa muda mrefu tukiwaombea neema ya wokovu, ila sisi tuliwaleta hapa ili tuwakutane na Mungu awaponye, lakini wao wenyewe bila kuelekezwa wakakubali kumpokea Yesu.
Ndio. Amen.
Yeah. Ushuhuda wa pili ni mimi mwenyewe.
Ndio.
Mimi ni mtumishi wa Mungu, lakini namtumikia bado kwa viwango vidogo sana. Nilipata matatizo kwenye tumbo la chakula. Wanaita tumbo la haraka. Mwaka juzi nilihudhuria harusi moja ya ndugu yangu wa karibu. Ilipofika wakati wa chakula, Roho Mtakatifu akanambia usile. Mimi nikampotezea nikala chakula kwenye ile harusi. Na hii mtumishi wa Mungu amekuwa akituonya sana, hasa watumishi. Nilipompotezea nikala kile chakula, baada ya pale nikajisikia kutapika. Nikajizuia, nikanywa maji, sikutapika. Baada ya siku mbili nyumbani nikatapika. Lakini baada ya muda mfupi nikaugua tumbo, wanaita tumbo la haraka. Nimeugua tumbo tangu mwaka juzi mpaka ninaposhuhudia sasa hivi. Nimeenda hospitali zote kubwa za nchi hii. Wanapima hawaoni kitu. Wananipa dawa hii, wananipa dawa ile. Imefika hatua nafikiri madaktari wamenichoka. Kwa hiyo ikifika wanahisi, wanabuni, nafikiri wanatibu matumaini tu. Sasa juzi nilipojua kwamba nakuja hapa Mwanza, sikutumia vile ambavyo navitumia dawa nazotumia kuzuia, na nikawa nasikia kabisa mpaka jana nilikuwa nasikia kabisa zile dalili zote kwamba zipo.
Ndio.
Nimetoka mbele hapa kwa neema ya Mungu, nimeombewa mpaka sasa hivi ninapoongea, kwa kweli ninachokisikia ndani mwangu ni uponyaji wa hali ya juu sana.
Mpe Yesu makofi ya kilo kabisa. Oh.
Amen. Niko mzima kabisa na namtukuza Mungu, na nimeshuhudia hivi nikigongelea msumari kabisa kwa jina la Yesu, hiyo hali naamini haitatokea tena.
Amen. Amen. Mpe Yesu makofi tena. Johnson.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante. Mimi napenda kumshukuru Mungu.
Jina lako?
Jina langu naitwa Jason Joseph Makabana kutoka Malawi.
Ndio.
Napenda kumshukuru Mungu kwa makubwa aliyonitendea mimi. Nilikuwa na mtoto huyo alikuwa anaumwa. Alikuwa anaumwa, alikuwa anaishiwa damu. Alipokuwa anaishiwa damu nikaenda hospitali wakaniambia ni ugonjwa wa mafupa. Nimekaa miezi mingi mpaka kutoka alivyozaliwa mpaka amekaa miaka 3 bado anaumwa, anapata tatizo la kuisha damu. Sasa wakati brother Paido ambaye nakuja naye Arusha, nikamuomba wakati mimi nimepona kule King'oli, nilikuwa na matatizo huko nyuma. Sasa nikamwomba brother, kuna mtoto pale nyumbani ana tatizo la anaishiwa damu mwilini, wanasema ni ugonjwa wa mafupa, tuwezi tukaenda naye Arusha. Yule brother akajibu kwa amani, so Mungu ukiwa na imani Mungu anaponya, hamna ugonjwa ambao unaweza kumshindwa Mungu. Na tukakubaliana kwamba ikifika tarehe ya kwenda Arusha nitakwambia tuende naye mtoto. Kwa tarehe ilivyokaribia akaniambia, dogo, twende na yule mtoto Arusha. Sema asante sana brother. Kwa tukachukuana kule Malawi tukaja mpaka Arusha. Tulipofika Arusha siku ya kwanza, wakati mchungaji unaomba, huyu mtoto alikuwa analia, baba tumbo linaniuma sana. Kwa mimi nikawa nimejua kwamba Mungu amefanyaje? Amemtembelea. Kwa nikawa namnyamazisha tu, nikamnyamazisha. Sasa nilipoenda nyumbani, yani tangu toka Oktoba wakati nimetoka Arusha, huyu mtoto hajawahi isha damu na hajawahi umwa mpaka saizi ni mzima.
Kwa hiyo ndo namshukuru Mungu sana. Nimshukuru pia huyu brother Paido ambaye natoka naye Malawi kila siku ananileta huku.
Ndio.
Ani brother, unakula gharama kweli mida yote. Naomba Mungu anayenyosha mkono akunyoshee. Katika gharama unazokula wewe Mungu arudishie.
Amen. Brother, umeipokea hiyo? Ndio bwana brother.
Asante. Asante.
Mungu akubariki sana. Mpe Yesu makofi kabisa. Haya ni matendo makuu au si matendo makuu? Angalia mtoto kama huyu, watu wameteseka nao muda gani? Alafu anakuja, mimi hata sijui kama wako. Kati nafanya huduma watu wamekuja wa namna hiyo wenye mateso. Tu wamekuja wa namna hiyo, kama hiyo mtumishi ambaye ametoka Dar es Salaam, amekula vitu vya kufisha. Kila hospitali alikwenda ametibiwa mpaka wanaanza tu kubuni kama alivyosema, labda tumpe dawa gani. Lakini jana tu amekuja hapa na anaonana na mimi mara moja tu, anasikia neno Mungu anachosema, anaondoka na uzima. Na unafikiri mtu anajisikiaje na Mungu mbele za Mungu? Tunapoanza, naomba tufungue kitabu cha Hesabu sura ya 14. Leo ni siku yetu ya pili ya semina yetu hapa Mwanza. Hesabu sura ya 14 mstari wa kwanza hata wa pili. Na kisha tunaweza kusoma mstari wa 26 na wa 27. Alafu tutaanzia hapo. Na kama unaandika, jiepushe na manunguniko. Mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnungunikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mstari ule wa 26 na 27, baada ya maneno hayo Mungu anawajibu, nawaambia, kisha Bwana kanena na Musa na Haruni na kuwaambia, je, nichukuliane na mkutano mwovu huu uninungunikiao hata lini? Nimesikia manunguniko ya wana wa Israeli waninungunikiayo. Sasa ukiendelea kusoma, mimi nafupisha tu kuanzia mstari wa 29, sema mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili, na wote waliohesabiwa miongoni mwenu kama jumla ya hesabu yenu tangu waliopata umri wa miaka 20 na zaidi, hao walioninungunikia. Cha kwanza nachotaka niseme, hii ni habari ya wana wa Israeli ambao ama kwa kujua ama kwa kutokujua madhara ya manunguniko. Na manunguniko ni mlango mbaya wa adui anaotumia sana kuwakamata watu na kulaumiana, na hata kufika mahali watu wakapata uchungu ndani za mioyo yao na hata kufanya maamuzi mengine yasiyostahili. Wana wa Israeli katika safari yao wanaelekea nchi ya ahadi ambayo Mungu alimwambia Musa, na nchi hiyo hiyo ndiyo Mungu aliyemwambia Ibrahim miaka mingi iliyopita kwamba uzao wako utakuja katika nchi hii niliyokupa, lakini lazima ukawe utumwani zaidi ya miaka 400, na kisha nitauleta hapo ukiwa na mali nyingi. Hayo ilikuwa ni maongezi ya Mungu pamoja na Abraham. Na tunaona vikawepo visababishi vilivyosababisha wana wa Israeli kuondoka nchi ya baba zao kwenda Misri. Nayo ilikuwa ni njaa. Njaa ambayo ilichukua muda mrefu, isipokuwa Misri wakawa na chakula miaka hiyo. Na kwa historia fupi ni kwa sababu nchi hiyo wao wananyeshea ama wanafanya irrigation. Hawangojei mvua kutoka juu inayenyeshea ardhi. Na kwa sababu hiyo wakawa ndio nchi yenye chakula, na ikawa sababu ya Israeli sasa, familia ile ya mzee Yakobo, na kwenda nchi ya Misri na kwenda kuishi huko. Hatimaye vizazi vikapita huko vingi mpaka miaka 400 ilipoisha. Jana tuliangalia katika kitabu pia cha Mathayo sura ile ya 16 na ule mstari wa 18. Biblia inasema maneno haya: nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Yesu akiwa katika mwili wa damu na nyama, akiwa na wanafunzi wake, siku moja aliwachukua mpaka Filipi Kaisaria, wanatembea kwa miguu. Na alipofika, kama walikuwa wanakwenda pamoja namna hii, alisimamisha huo msafara, akasimama mbele yao, akawatazama namna hii. Alafu akaanza kuwaambia watu wanasema mimi ni kuwa ni nani? Mitume wakaanza kumwambia, wengine wanasema wewe ni Nabii Yeremia, wengine wanasema wewe ni mtu fulani. Kila mtu akasema watu wanasema kuwa Kristo ni nani. Na mwisho akawaambia, na ninyi mnasema mimi ni nani kwenu? Lazima watakuwa wanajiuliza, kwa nini Bwana leo anatuuliza maswali ya namna hii? Ina maana hatujamuelewa bado. Baadaye Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ndipo akamwambia, sio damu na nyama zimekufunulia jambo hili, ila Baba yangu wa mbinguni ndiye aliyekufunulia jambo hili, kuwa mimi ni nani. Na kwa sababu hiyo ndipo akamwambia Petro. Kumwambia Petro maana yake alikuwa anawakilisha kuwaambia watumishi wa Mungu kwamba kupitia yeye Kristo ambaye ni jiwe kuu la pembeni ama mwamba, anasema juu ya mwamba huu, yani yeye Kristo. Ndio maana Biblia inasema alipewa mamlaka yote mbinguni na duniani, na kila goti litapigwa mbele yake. Kwa hiyo alikuwa anajisema katika mwamba huu ambaye ni yeye Kristo, nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hiyo milango ya kuzimu ndiyo tatizo inayoshindana na wana wa Mungu ama kanisa la Kristo. Tunaenda sawa? Ndio maana anasema nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda. Hajasema na mlango wa kuzimu. Milango ya kuzimu maana yake imegawanyika kuzimu katika utendaji wake. Kwa hiyo ndio maana jana tukaangalia adui shetani huwa anaachilia kitu kinaitwa ghadhabu, hasira, chuki. Ukikuta watu wasalimiani, elewa kuna kitu kimeingizwa cha adui ndani ya moyo wake. Na kikishaingizwa namna hiyo, ndiyo mwanzo wa adui kuharibu kile ambacho Mungu amekiweka kwa mwanadamu. Kwa sababu kila mwanadamu aliyezaliwa chini ya jua, maadamu ameachwa na ishi, awe anamjua Mungu au hamjui Mungu, kuna kusudi lake Mungu ndani ya mwanadamu huyo. Tunaenda sawa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuzimu ina silaha mbalimbali za namna kuharibu mpango wa Mungu kwa mwanadamu. Mojawapo ni ghadhabu, ni hasira, Ni roho maalum zinazowakilisha ufalme wa shetani zinazoachiliwa kuja kuwakamata wanadamu. Hasira ama ghadhabu ikishakaa ndani kwa muda husababisha uchungu ndani ya moyo wa mtu. Na ikishasababisha uchungu, kinachotokea kinaanza kuharibu system ya Mungu ndani ya mtu, kama kipawa, kipaji, karama, huduma. Lazima itaharibiwa kwa sababu kuna kitu kimeingia kama mdudu mtu kinatafuna ndani. Ndiyo maana ukisoma katika kitabu cha Waefeso sura ile ya 4 na ule mstari wa 31, kwa wale ambao hawakuwepo jana uelewe, natokezea tu kidogo tulikotoka. Biblia inasema hivi, uchungu wote na ghadhabu. Hebu sema uchungu wote na ghadhabu. Sema tena, na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Kwa hiyo uchungu kabla haujaingia ndani, mtu huyu lazima anakuwa na sababisho lililosababisha akasirike. Tunaenda sawa? Lazima kuna sababisho. Huwezi kutokea na uchungu tu from nowhere ukawa na uchungu, haiwezekani. Kuna kitu kimekuja, ama umegombana, ama umenyang'anywa kitu fulani, ama umesingiziwa kitu fulani, umejieleza na ukaona umepuuziwa, ndipo hasira inapoanza. Na hasira inapopata nafasi, Biblia inasema hivi, msikae na hasira mpaka ifike jua likachwea na uchungu wenu ukabaki huko mpaka usiku. Maana yake Mungu anajua madhara yatakayo kutokea. Kwa hiyo ghafla inatokea uchungu. Ikitokea uchungu ni moja ya silaha za shetani kuzimu. Milango ya kuzimu haitalishinda. Lakini usipoelewa, milango ya kuzimu itakushinda kwa sababu tayari ulianza na hasira, ukaacha kusamehe. Mtu aliyekasirika maana yake hataki kuachilia jambo hilo lililompata. Na ndio maana Wakristo wengi wameshindwa kumpata Mungu kwa sababu Mungu amesema ukipatiwa na jambo lolote unapaswa kusamehe. Na saa ingine kusamehe unaweza kuonekana kama ni mshamba, lakini afadhali uwe mshamba kwa muda, lakini ufaidi mbingu ziwe upande wako. Unanielewa kitu nasema? Ndio maana mambo mengine Yesu alikuwa anasingiziwa, ananyamaza mpaka anaambiwa huwezi kujibu, si ujibu. Si kwamba hana mdomo wa kujibu, anaweza kujibu. Ndio maana wamama wengi wakikasirika, wanaona hawawezi kujibu, wanaenda kununua kanga dukani. Na hizo kanga lazima anatafuta zenye maandishi ya kuonyesha kwamba ndio nakujibu hivi basi. Ni sawa si sawa? Anamwambia wewe ni moto, mimi ni maji, nitakuzima. Kwa hiyo anapita nayo hata kama imechafuka, maadamu anajua, kama anajua maadui zake wako sokoni, wanauza vitu sokoni, atapita nayo leo, atapita nayo kesho. Na akifika hapo anatembea taratibu taratibu, uje ukute naye Mungu amempa kaunene kidogo. Haya haya, anaenda taratibu kama swala, taratibu, wasome wote wajue ujumbe. Sasa sikiliza, kunyamaza kwako haimaanishi uongei. Unaongea tena vibaya zaidi kwa sababu unaonyesha watu ujumbe wa hapo. Nataka niwaambie hivi, waonyeshe ujumbe wa rohoni ya kwamba unawasamehe maadui zako na kuwaachilia. Hizo ndio moja ya silaha za nani? Za kuzimu. Kila mtu anampenda Mungu. Nenda muulize hata mlevi yoyote anampenda Mungu, lakini kwa nini amefungwa na ulevi? Ni moja ya mlango wa kuzimu. Kila mtu anampenda Mungu. Nenda muulize kahaba yoyote ambaye ameona hiyo ndio shughuli ya kufanya, iwe kahaba mwanaume, kahaba mwanamke, nenda muulize anayejiuza. Ukimuuliza sema mimi nampenda Mungu, lakini kwa nini hajajua? Ni mlango wa kuzimu mojawapo umemkamata. Na Mungu utamuita usiku na mchana, hawezi kuja. Wangapi wanaelewa kitu nasema? Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana ukisha Ukishapatwa na hali hiyo, uchungu kakaa ndani yako. Mungu anasema hasira ya mpumbavu ukaa wapi? Mungu anakutafsiri wewe ni mpumbavu. Sasa Mungu hawezi kutembea na mpumbavu. Kwa lugha nyingine anasema hivi, ukitaka hasira iondoke ni lazima utubu, kwa sababu tayari imechukua nafasi, imeunguza vitu. Hasira inazaa uchungu. Na Biblia inasema kwenye Waebrania, kuweni na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Anasema shina la uchungu lisije likachipuka ndani yenu likawasumbua wengi. Angalia mtu akiharibiwa na shetani, akapata hasira, akapata uchungu, akaacha kusamehe. Angalieni wana wa Mungu, anatafutaga kundi. Wale wanaitwa mashoga zake, wanaitwa marafiki zake. Anawaambukizia ile chachu. Na Biblia inasema chachu kidogo inafanyaje? Basi. Maana yake hata wale ambao walikuwa hawana hatia, naona waache ile chachu ya kuzimu. Akimuona yule mtu ndio kosana naye, badala kuwapatanisha, unaona wanapita nao wanamnyamazia. Ukiona wa nini huyu? Nini huyu shetani? Nani huyu hafai huyu? Hey, hey. Kutoka hapo, kama ulikuwa kuna ndoto ya Mungu ndani yako, inauawa. Haiji kuuawa, humuoni shetani live, unamuona shetani ameleta bidhaa zake zinazoitwa nini? Uchungu, hasira. Wengine paka wananena maneno magumu, yanakamatwa maneno. Biblia inasema hivi, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Hayakamatwi na mwanadamu, yanakamatwa na roho kwenye ulimwengu wa roho. Baada ya muda, angalia, unaanza kuporomoka uhusiano wako na Mungu. Kile ambacho Mungu amekiweka ndani kinaanza kufa moja baada ya kingine. Watu wanabaki kusema huyu mtu alikuwa na mzuri sana, huyu mtu alikuwa na baraka sana, huyu mtu bwana alikuwa na heshima. Imeenda wapi? Hakujua namna kupigana vita vya ulimwengu wa roho na kutambua adui anafanyaje kazi kwa wanadamu. Hata kama mashamba yale leo ukiwa kijijini, ukilima ulikuwa unapata mahindi, unapata karanga, unapata maharage, unapata mazao lukuki. Shamba lile ile ambayo miaka yote nalo ghafla halizalishi tena. Utatafuta na mbolea utaweka, haizalishi tena. Kuliko lizalishe, bora wadudu waje washambulie. Kuliko lizalishe kwenye kijiji ile wengine watazalisha, au wewe ukawa sababisho, maana tayari ni kama unatembea na ukoma kwenye hicho kijiji au kwenye huo mtaa. Nini inatokea? Kuliko lizalishe, bora kuwepo na ukame, isinyeshe mvua, lakini kwa sababu yako. Watu wanasema ilikuwa inazalishaga bwana. Hapo ukiangalia ilikuwa vitu vinatoka. Kwa nini havitoki? Usiangalie shamba, wewe angalia moyo wako. Ni kitu gani kilichoingia? Ukitengeneza hicho kikaondoka, shamba lako litarudia rutuba yake, itarudia njia zake. Sasa leo namba 2, sema manunguniko. Sema manunguniko. Ndio. Tena Bwana alikuwa ananieleza juu ya nchi ya taifa letu la Tanzania. Na akaniambia maneno haya. Niwaambie Watanzania waache manunguniko juu ya yale wanaoyaona katika nchi, bali wamtazame yeye Mungu. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Ndivyo neno la Mungu linavyosema, si ndio? Na hii sijui ni mara ya ngapi Mungu akinisemesha juu ya taifa. Akaniambia waambie watu wa Tanzania waache manunguniko kwa yale wanaoyaona yakitokea katika nchi. Na akaniambia nitaifungua nchi ya Tanzania, maana nchi ya Tanzania iko mikononi mwangu. Nchi ya Tanzania kaniambia iko mikononi mwangu.
Na Mungu akisharidhia nchi iko mikononi mwake, nataka nikwambie rafiki, hakuna namna yote adui anayeweza kuharibu. Hakuna. Wanaweza kaja kwa njia moja, watatawanywa kwa njia saba. Kisha akaniambia kuna viongozi wanaotendaga haki katika nchi hii ama katika taifa hili la Tanzania. Akaniambia nitawainua hao sana. Hao wanaotendaga haki. Akaniambia walikusudiwa mauti na watu wabaya, walikusudiwa mauti. Bwana akaniambia lakini nimewatenga mbali na hiyo mauti haitawafikia. Sasa kuzimu itakuwa inashangaa na maajenti wake, wanapanga hivi, tutawamaliza hivi, tafahamu, wanakuta mitego yao haitegeki. Tega kwa majini, tega kwa haiteguki, haitenguki, inatenguka tu. Na mwisho wakiendelea itaanza kukamata wao. Itaanza kuwakamata wao. Watatafuta kwenda kujipoza, haipozeki. Kwa sababu Mungu anatawala nchi. Hebu sema amina. Na mimi nataka nikwambie, acha manunguniko. Manunguniko ni moja ya mlango wa kuzimu. Tumesoma katika kitabu cha Hesabu sura ya 14 kuanzia mstari wa kwanza na wa pili, tukasoma 26 na kuendelea. Mungu anachukizwa sana na watu wanaonungunika. Mtu anayenungunika ni mtu asiyeridhika. Kwa hiyo manunguniko pia uharibu pia baraka za watu. Ni kifungo. Hufunga njia zako. Huachilia mauti kwa watu. Biblia inasema hivi, wala msimpe ibilisi nini? Nafasi. Ina maana asipopata nafasi hawezi kutimiza ndoto zake kwako. Na kitabu cha Methali sura ya 4 mstari wa 16, unaona utendaji wa shetani anavyohangaika. Anasema huondolewa usingizi ikiwa wa kumwangusha mtu. Kwa ina maana wanatumia mbinu gani wa kukamate katika ulimwengu wao wa roho, ili wakishakukamata ndipo wanaweza wakaingiza magonjwa, wanaweza wakaingiza umaskini, wanaweza wakaingiza faraka, wanaweza wakaingiza kile na hiki na kile. Lakini usipompa nafasi, kwa maana nyingine kwamba anapoleta manunguniko, najua manunguniko ni mlango wa kuzimu ambao utasababisha Mungu kukasirika na wewe kuanza kuharibiwa na adui. Ukigundua namna ataleta mlango huu anashindwa, ataleta mlango wa maneno anashindwa, masengenyo anashindwa, watakufanyia mambo mabaya ili ukasirike, wapate mlango, wanakuta wanashindwa. Wakishashindwa wanaenda kaa tena, wanapanga ni namna gani watakupata. Na mimi nataka nikwambie, baada ya mafundisho ya leo nitakapokuombea, adui hata kukamata na uzao wako. Kwa sababu Mungu hataki hasara. Mungu ana wivu sana na watu wake. Utaona watu wanaleta tu manunguniko, chuki tu. Unamwona fulani, unamwona fulani. Hey, bebe bebe bebe. Hapa hapa hapa. Anapokujazia hivi ili weje? Ili na wewe uingiliwe na ile spirit upate uchungu. Siku zote kaa kibibilia. Mtu akikuletea hili na hili, msikilize. Biblia inasema msikilize. Hata Yesu anasema kila ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Kwa hiyo wewe msikilize, lakini kaa upande wa Mungu. Yeye anakuja hapa analeta mashtaka ya huyu, wewe kaa upande wa Mungu. Unamsikiliza. Unaona ana uchungu, mwambie basi kama amekufanyia haya, hebu ngoja nitaangalia namna nitakavyomuona kwa nini amekufanyia haya. Usimeze uchungu wake.
Nenda kwa huyu, nenda muulize kwa nini umemfanyia fulani hivi na hivi, naye atoe ya kwake ya moyoni. Ah, ilikuwa si hii. Hii aliyeeleza ni sawa, lakini hii ameongeza maneno, kwa hiyo hii sio sawa. Alafu namwambia huyu, kwa sababu mwenzako naye kule amejisikia vibaya na ugomvi huu ulikuwa wa kwenu, unaonaje nikukutanishe naye bwana, mmalize tofauti zenu. Unakaa upande wa Mungu, sio unakaa upande wa kuambukiziwa chachu. Chachu kidogo uchachusha donge zima. Huduma nyingi zimekufa kwa sababu chanzo chake sio wale wamekosea. Anakosea mtu mwingine, analeta uchungu kwa mtumishi, na akishaleta uchungu kwa sababu anampenda kwa sababu moja au nyingine, ama alikuwa ni mtu mzuri kabla hajaharibiwa, ama ni mtu mtiifu, akameza uchungu wote, wakaanza usengenyaji pale. Roho wa Mungu anaondoka, na kutoka hapo uchungu ule wanakaa wanakuwa maajenti wawili wenye uchungu na hawajui namna kushughulikia, wanaanza fitina na huyu mtu. Nani atakaa katikati kumleta huyu na huyu ili waondoe hiyo tofauti, Bwana apate kutukuzwa katikati yao? Wewe unafikiri migawanyiko mpaka imetokea dini nyingi, unafikiri itokea wapi? Jaribu kufikiri tu. Wewe unafikiri migawanyiko mingine itokea kwenye familia ilianzia wapi? Ni kukosa watu waaminifu wanaloletewa matatizo ya mtu mwingine, hata kama wanampenda kama mayai, kama asali, maadamu wewe hujamkosea, amekuamini kukuambia, ni lazima uchukue hatua ya kumpoza na kumwambia nimekusikia. Kama amekutendea hivi, siwezi kuamini ndio au hapana, lakini nimekusikia upande wako, nipe nafasi kwa sababu umeniamini, nimfuate huyu, kwa nini amekutendea namna hii? Unaondoka hapo huna neno la kwako ambalo umempa na yeye kusema hata fulani ameniambia hivyo. Ukienda kwa huyu, tengeneza kama alivyosema, mkutanishe. Ukiona wewe hutawaweza watu wawili, ita mtu mwingine mwenye busara. Iwe ni ndoa, iwe ni kanisa, iwe ni familia, iwe ni shuleni, iwe ni chuo, iwe ni kazini. Watu wa kweli wakifuata namna hiyo, shetani hawezi kupata nafasi na taifa litasonga mbele. Hebu sema amina kama unanielewa. Shida ni pale watu wanapokaa kwenye unafiki, ili aonekane huko mzuri, akienda huku naye umeonekana mzuri. Wewe umekuwa dagaa. Dagaa mpaka anatoka kwenye maji, hapunguzi macho. Kwenye maji naye. Sikiliza. Heri wapatanishi, maana hao watamuona Mungu. Hajasema hao heri maaskofu wala wachungaji. Hapa anaongelea personal. Heri wapatanishi, watamuona Mungu. Ningefundisha kidini ndio ningesema heri kanisa ile, heri Wakristo wale. Biblia inasema heri wapatanishi, my friend. Haijalishi wako ndani ya kanisa, wako nje ya kanisa. Heri wapatanishi, watamuona Mungu. Ndio maana maisha ya wazee wa zamani tena ambao walikuwa hawajui na Ukristo au hawamjui Mungu kwa upana, waliishi kwa amani. Angalia bibi zetu wale waliolala, maisha yao yakapita. Angalia nchi ilikaa kwa amani. Ukimpelekea malalamiko anakusikiliza. Naambia hebu nyamaza, nimekusikia. Wanaenda huku naye wanamuita, baadaye wanakutanishwa. Hawana chachu. Mungu anakuwa katikati yao. Leo ukikutana na huyu kwa sababu ana kahela kidogo, unataka yeye, unamfundisha na mbinu. Hey, kwa sababu ana hela, amekupa na hela. Baba, hebu chukua hii nao utapata nani huko. Haya, asante. Huyu tutamshughulikia huyu. Hata hujamsikiliza huyu, unaanza kusema tutamshughulikia. Ukija kujua ukweli, utaukana ule ukweli, kwa sababu tayari na wewe umepanda mbegu mbaya ndani ya huyu mwingine. Alafu toka hapo unasema Mungu nibariki, Mungu atanipanua. Lima hata hayo mashamba kuliko ya hivyo mwaka huo, heri viwa vijeshi waje kutafuna. Zaa hata watoto kuliko wafikie mahali pazuri, bora wachukue mimba nyumbani na hawataki kuolewa.
Wanatamani waolewe, lakini jamaa anapita kipanga, maana si chachu imeshaendea. Wewe ni mnafiki huku, watoto nayo huko wanaingiziwa ile roho. Anasema baba zenu walitenda dhambi, hata kama sasa wapo, ninyi watoto mnavuna maovu ya wazazi wenu. Kwa hiyo wanakuaibisha. Unaanza kusema Mungu yuko wapi? Padri njoo niombee, shehe njoo niombee, mchungaji njoo niombee, mtume njoo niombee. Mungu anasema si watumishi wangu, waache kama waombe mimi ndio nimeweka break, wewe ndio ulianzaga na chachu. Ndio unaona baada ya muda unaona familia zinasambaratika. Unajaribu kukusanya, hakuna. Mwenye kosa ni nani? Ni wewe. Tengeneza wewe, ndipo Mungu anapata nafasi, anaanza kupanuka. Angalia mti, angalia huu mti. Mti huu unauona ni mkubwa, ule mwembe uko pale. Unaonekana umekaa siku nyingi. Lakini huu mwembe siri yake ni nini? Huu mwembe si kwamba tunauona tu kule juu. Kuna kazi imefanyika huku. Kuna mizizi huko ndani ambayo haionekanagi uzuri wake, imefukiwa na ardhi, lakini ndio inasababisha mwembe uonekane mzuri bwana. Unaweza ukatengeneza wewe maisha yako, Mungu akawa pamoja na wewe. Sikiliza, hata kama watu hawajui, sikiliza, matunda yataonekana yanafaa, kwa sababu aliyeweka msingi mzuri ni wewe Bwana. Ukinisikia unaweza ukaelewa, lakini usiponisikia nitakuwa nimemaliza. Mungu akubariki. Mungu anakupenda kuliko unavyofikiri. Manunguniko. Angalia miti mikubwa hii. Hautaona heshima ya mizizi. Na watu wengi hawaangalii mzizi, wanaangalia ule mti na matunda yake, hawaangalii mzizi. Na Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi sura ya 11 mstari wa 3, misingi ya mwenye haki ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Naweza ukakimbia dini hii, kakimbia na ile, haitakusaidia. Misingi ya mwenye haki, wewe ambao ni kichwa cha nyumba, mama wa nyumba, ukiharibu misingi yako na hujajua mbinu za adui anavyotumia, ikaharibu, Mungu anauliza mwisho utafanya nini? Ndio maana ukikutana na mtu anakueleza shida mpaka unasikia roho kuma, anasema kama ingewezekana sijui ningefanyaje nimuondolee tu, lakini haiondoki. Analia, watu wanalia. Kuna watu wanaomba milimani, ndugu zangu, lakini matatizo hayaondoki. Kuna watu wanakesha wiki nzima analia, anatoka huko na kaneno katoba. Mungu anamwambia tubuni mrejee. Misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Na mimi nataka nikuulize, hata kama una biashara kubwa, hujaona watu wenye pesa, wenye familia ambao zimeshonana, baada ya muda kama vile mambo yanaharibika, ama wazazi wale kwa kuishi Mungu amewapa siku zile wakaondoka. Angalia watoto wanavyotapanya hizo mali, wanakosana wao kwa wao, hakuna mshikamano, nguzo imeondoka. Ghafla kila kitu kinaharibika. Ninakuombea kwa Mungu, misingi yako ikakae vizuri. Hakuna lisilowezekana. Mungu amekuleta mahali hapa kwa utukufu wake, kwa utukufu wake. Wakati mwingine tumeona shetani anasumbua, ni kwa sababu sisi wenyewe tumempa nafasi. Akipata nafasi atakutishia kweli kweli. Namba 2, Mungu akusaidie ujiepushe na roho ya uasherati. Kuna watu wengi wanasumbuliwa sana na roho ya uasherati na wanaona aibu kusema. Namshukuru mama yule aliyeshuhudia hapa. Unamuona ni mama mtu mzima na heshima yake. Hata ukimuona tu namna hii, aliyeshuhudia wa kwanza, si umesikia alichosema? Alikuwa anasumbuliwa na nini? Na jini mahaba. Haijalishi limekaa miaka mingapi, lakini alipoenda kwenye madhabahu sahihi, jini mahaba akaondoka. Nataka niwaambie, si kila mahali Mungu anajifunua. Na hiyo ni homework yako kumlilia Mungu ili mahali ulipo ujue ni sahihi ama si sahihi. Otherwise Kuna kitu cha hatari sana kama wana wa Israeli waliangamia jangwani kwa baba zao kukosea, kukosana na Mungu. Kwanza haimaanishi ndio unafika, my friend. Kuna mtu ananielewa kinasema? Nataka nikwambie roho yako. Kwanza haimaanishi ndio unafika. Angalia wachezaji wote. Kila taifa wanajiandaa, iwe ni marathon ama ni mchezo wa mpira. Wamekwenda mojawapo nchi za Afrika kwenda kucheza huko wanaita AFCON. Michezo ya mipira. Kila taifa limejiandaa na wanajiamini na makochi wametengeneza namna ufundi wao kuwa train mazoezi ya kila namna na mbinu mbalimbali, wakaangalia na picha mbalimbali wakaondoka. Lakini haimaanishi kwenda ndio mnaenda kushinda. Wengine wameenda wakashindwa. Si ni sawa? Na wanaposhindwa wanajisikiaje? Haya. Mtu anaposhindwa usifikiri anashangilia. Yule aliyeshinda ndio anashangilia. Ndio maana shetani akikushinda anashangilia, wewe unaachiwa huzuni. Lakini ukishinda unamshangilia, yeye anabaki na huzuni. Kuna watu wanatoka kila taifa wanakwenda kushindana, labda marathon, lakini huko wanapokwenda kukimbia unaona mtu anakuacha kama wewe umesimama, na wakati na wewe umezitimua mbio kweli kweli, na taifa lako linakuangalia, umepeperusha bendera, lakini unaachwa kama mtoto mdogo. Na ulijiandaa na ukakabidhiwa bendera ya nchi kwenda kuwakilisha, lakini unaachwa unakuwa wa mwisho. Na mimi nataka nikwambie, hata kama umekuacha wa mwisho atakuwa wa kwanza. Kwa Mungu hakuna kuchelewa bwana. Nenda muulize Malkia Esther. Aliingia kinyume kwa mfalme. Na mimi nitatubu leo kwa ajili yako, hata kama una laana, hata kama una vizuizi, hata kama umepigwa. Nataka nikwambie hivi, kwa neema Mungu anayesikiaga watumishi wake, hiyo neema ikakujilie wewe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ila usifiche dhambi. Biblia inasema afichaye dhambi hatafanikiwa. Hebu sema afichaye dhambi atafanikiwa. Atafanikiwa. Sema kwa sauti, hatafanikiwa. Hatafanikiwa. Biblia ndiyo imesema. Wewe unaona umekosea mtu, badala ya kuingia toba unajihesabia tu haki. Wewe unaona unasumbuliwa na roho kama yule ambaye mtakatifu wa Mungu ameshuhudia hapa. Roho ya uzinzi. Majini mahaba yanavurugaga ndoa. Jini mahaba analeta maskini. Angalia makahaba wote kama utaona wana baraka. Ni spirit kutoka kuzimu. Na ili inakufunga ufahamu. Hata kama umelala na mume wako hapa, inakuja kulala na wewe. Alafu umwambie mume wako, maana wataonekana umepoa kiroho. Inakufunga ufahamu. Angalia baada ya hapo. Angalia mume wako kule kazini, mikosi, balaa. Usipoangalia anaachishwa na kazi, mnakuja kulia nyumbani. Maana kwenye ulimwengu wa roho ndoa yako imetenganishwa na nani? Jini mahaba. Isiposhughulikiwa inahama kwenda watoto. Utapiga, utalaani, ndio nakaza kifungo hicho. Na watu wengi wasemi, mimi niko safi, ni ndoto tu zinasumbua, nimeota ndoto mbaya. Ndoto gani? Niambie tu pastor, ndoto mbaya. Shetani akwambia nimekufunga, huwezi kusema. Kwa mume wako naye huwezi kusema, anakuambia ukisema utaonekana wewe ni kahaba. Mume naye akikamatwa na jini mahaba naye asemi. Baada ya muda kila kitu kinaharibika. Ni milango ya kuzimu ya kuharibu wana wa Mungu. Sio kwamba hawapo kanisani, my friend. Hizi roho nazoongelea zipo au hazipo kwa watu? Na zinatoka wapi na watu wanaenda kanisani bwana? Ni kwa vile hatujui vita vya kiroho. Shetani anatumia njia gani na Mungu anatakaje ili watu wale wasikamatwe. Hata nikikwambia toa Hela, toa kinachouma. Si unasikiaga hivyo? Toa kile kinachouma ili Mungu akubariki. Mwambie natoa zaidi ya maumivu, hautabarikiwa. Utafilisiwa. Maana ulimwengu wako umeingiliwa. Ukifunguliwa ulimwengu wako hakuna mtu atakwambia toa. Utampenda Mungu kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na utamtumikia na hakuna atakaye kushawishi, kwa sababu Bwana atakuwa pamoja na wewe. Ndio maana Imanueli, Mungu pamoja na wanadamu. Kwa sababu Mungu amefarakanishwa na wanadamu, ndio maana anakaziwa wanadamu. Toa atakubariki. Toa baba baba, pa baba baba. Safisha kwanza nyumba yako. Ikiwa safi, Mungu anakuja ndani yako, anaweka makao ndani yako, anaanza kuzungumza na wewe, anafanya fellowship na wewe kama alivyofanya fellowship na Adamu na Eva. Hakuna mtu atakuja kukufundisha sheria yake. Utaona yeye anakufundisha. Ukienda kanisani unajua Mungu amekusemesha kitu gani. Unaenda umenyoka straight. Sema amina kama unanielewa. Na ukitoka kanisani unaona matunda ya kazi uliyoitumikia. Hakuna mtu atakwambia ni kwa sababu mimi nimekuombea. Ni kwa sababu Roho Mtakatifu anakuongoza ndani yako, anayemwakilisha Mungu. Utaona watu wanastawi mioyo yao, maana ndani yao hakuna hila. Mungu ndiyo mwenye kusimamia maisha yao. Ndipo utaona mwenye kuondoa maskini ni Mungu. Akijaa ndani yako anakufundisha yapasayo. Hata kuvaa atakufundisha, my friend. Lakini wewe piga fupi, msivae nguo fupi nyewe wa mama, baba, utakosolewa mpaka kwenye mtandao utatukanwa. Kuna watu wamependaga kuvaa nguo ziko hapa ili mapaja yao yaonekane. Utawafanya nini? Na wanataka miili yao ionekane. Utahangaika nao. Wewe fundisha kwa neema. Tena usifundishe kwa kuiga. Mlilie Mungu akupe message ya hiyo siku. Alafu fundisha pole pole. Alafu moyo wa huyo mtu uingie ndani. Roho Mtakatifu akiwa ndani anaitwa mwalimu mwema. Mimi nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye katika njia ikupasayo kuiendea. Sema amina kama unanielewa. Utaona asubuhi unakwenda chachi, ama unakwenda sokoni, ama unakwenda kwa mtu fulani, unataka kuvaa nguo hii, unasikia Roho Mtakatifu anagoma, anakuambia hapana, hii usivae, hii hapana, hii hainipi mimi utukufu. Unajaribu kutoka na nje, unasikia unahukumiwa, maana yuko ndani yako yeye, wewe ndio headquarter ya Mungu, yuko huko ndani. Unajua, naona unarudi pole pole. Kama ni mwanamke mwenye hekima, unasikia anamwambia mume wake, nimeona hii nguo kama imejikunja kunja, baba ngoja nirudie. Kumbe Roho Mtakatifu anamwambia, lo, hii sitaki utembee nayo. Hii mimi sitapata utukufu. Unaenda kuvaa ile ambayo anakuonyesha. Na unajua wamama wana nguo nyingi, mpaka hata saa ya kuvaa nguo anasahau kwamba avae ipi, anaanza kutafuta, na wakati nguo zote ni za kwake. Unajua Roho Mtakatifu anapokuongoza namna hii, anaenda kuvaa ile ambayo Mungu anataka. Akiondoka ghafla, mbembeni anakutana na waheshimiwa. Anasema ndio maana Mungu alinikumbusha nivae nguo ya heshima, kumbe nitakutana na waheshimiwa. Sema amina. Oh! Sema amina kama unanielewa. Biblia inasema wote watafundishwa na Bwana. Mungu akiwa ndani yetu. Ninampenda Yesu. Na unapofika namna hii, shetani atahangaika kila namna, atatafuta hata makwazo. Wakikukwaza wewe wafurahie. Na ukiona moyo unataka kuleta shida, ingia chumba chako cha ndani. Mwambie Mungu amenikasirisha, ninaomba moyo wangu usiharibike. Unaomba mpaka unapata na usingizi, unalala kama mtoto mchanga. Ukiinuka hapo, Mungu anakugusa, anambia nimeshaondoa hiyo hasira, huo mlango umeondoka. Furahini katika Bwana. Tena anasema furahini. Sema amina. Utatembea vidonda vya tumbo vitakimbia wenyewe. Utatembea maskini utaondoka wenyewe. Utabaki kusema nikupe nini Mungu wangu? Wewe ni mwalimu wa ajabu. Mungu anakaa mbinguni. Unapomwambia namna hii, unaona utukufu wake unashuka. Alafu unaona kama damu inakimbia. Unaona kama moyo wako kama vile ndege inapokwenda kutua. Unajua ndege ukiwa kwenye plane kule juu, unaanza kushuka, unaambia sasa ndege inaanza kushuka, inaanza kwenda kutua. Unajua inakuwa shh, shh.
Unasema shikilia baba, shikilia vizuri. Wewe kumbe anakwenda kutua. Unasikia Roho Mtakatifu anajaa ndani yako, unakosa maneno baki. Ramandoriankamasanda ritotosakarabashaya ratamasaya indalaria bashaya. Utukufu na wewe Bwana uliyeziumba mbingu na nchi. Ndio maana Mungu aliwaambia wanafunzi wake wakati wanaondoka Yesu Kristo, asema inapasa mimi niondoke, nimwachilie Roho wa Mungu aje ndani yenu. Yeye atawafundisha yote na atakuwa pamoja na nyinyi. Ulimwengu hauwezi kumuona, maana atakuwa ndani yenu, ninyi ndio mtamuona. Naomba upokee Roho Mtakatifu kutoka sasa, na neema ya Kristo ikawe pamoja na wewe. Ndipo itafika mahali hakuna lisilowezekana. Ndipo watashangaa huyu ni mwanadamu wa namna gani? Kwa sababu, na ndio maana adui anakusonga ili usione mema hayo. Nataka nikwambie, utayaona, utahuishwa maisha yako, utahuishwa njia zako. Hakuna mtu aliyekutana na Yesu akaibika. Hakuna. Hakuna. Mtumishi mmoja wa Dar es Salaam ameshuhudia, akasema sisi tulikuja tunawaleta wazazi wetu kwa ajili ya matatizo waliokuwa nayo, lakini ilikuwa hawataki wokovu. Lakini wafika viwanja vya furahisha, wanawaleta wazazi, si tu kupokea kile ambacho watoto wao walitegemea, wakampokea na Yesu, maana walikutana naye. Uwepo wake ukishuka mahali hapa, tabia yako inabadilika, my friend. Wengi wamekamatwa fahamu zao, wanapewa tafsiri mbaya. Wewe hujaona? Unamwona mtu hivi, unamwona hivi kama ni mnene mnene kama ile mtumishi wa Dar es Salaam anasema jambazi nini? Jambazi nini? Shetani amevuruga ufahamu wako, anakupa tafsiri tofauti kwa sababu huna connection na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu haji kwa sababu ya maombi mengi, anakuja kwa sababu ya tabia ya Mungu ndani yako. Wewe hujaonaga unaenda kukutana na mtu alafu unamkisia tofauti na mawazo yako, alafu baadaye unakuja kukuta kumbe ni mtu wa heshima, alafu ghafla unajuta ndani kwa ndani. Ni sawa? Nataka nikwambie, nani alivuruga ufahamu wako? Nani alikupa tafsiri ya huyo mtu kuwa yuko hivi? Hakuna Mungu kama wewe, hakuna katu katu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna. Nilipokuwa Amerika mwaka jana mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 9, nikafanya huduma katika states 4. Nikaanza Dallas, Texas, nikaondoka kwenda eneo la St. Louis, Missouri. Baada hapo nikaenda Madison, Wisconsin. Jimbo la 4 tukaenda Georgia, Atlanta. Maadui wakajipanga. Nikiwa hotelini Mungu ananiambia maadui wamekuja na wanataka, hawa ni mafrimason, wanasema wanaharibu vitu vyao ambao havitaungika tena. Mwanadamu unapewa heshima na Mungu. Nikamwambia Mungu nisaidie. Na wamekuja mpaka hotelini, wanataka hata kukushuti. Utafanya nini? Na wamejua mahali uliko. Lakini Bwana akanifundisha yapasayo. Nilipoondoka wakaona mzungu badala kumuona Mwafrika anaitwa Sumbe. Nikapita katikati yao. Sijui kama unanielewa mtu wa Mwanza. Ndio maana ninapokuja mahali, unaponisikia mahali, hujue ni ratiba ya Mungu amenipa. Nenda kwa ratiba yako, watakumaliza. Wana uchungu.
Nikamwambia Mungu, sasa wamekuja, tafanya nini? Bwana akaniambia vita si vyangu, vita ni vya kwako. Lakini saa hiyo nimeomba. Sema vita si vya kwako, vita ni vya kwangu. Nitakufundisha. Nikaomba. Unajua kibinadamu na hofu hata kutoa fungua mlango nitoke. Bwana, watu wanakwenda kule. Bishop uliokuwa naye anapiga simu, anasema Bishop, uko wapi? Kabla anakuja. Mungu anambia usitoke. Baadaye nikamwambia kwa message ya sauti, naambia niko faragha kidogo. Akijua faragha anisumbui. Wakaendelea wao kula na kunywa huko. Nikamwambia Mungu nifanyeje, nisaidie. Kaniambia nitakwambia. Niambie basi baba, naona utumbo unatetemeka mifupa. Bwana, nije kufia nchi, nisaidie Mungu. Bwana akaniambia ngoja nikuonyeshe. Unakumbuka mtu mmoja aliambiwa na Elisha nabii, Bwana mfumbulie mtumishi wako macho aone. Akaona magari mengi ya moto yamemzingira Elia, yamemzingira Elisha. Bwana anambia nitafungua macho yako sasa hivi uone. Baada ya muda nikaona mimi Elibariki Sumbe nafungua mlango natoka, alafu ghafla naenda hatua moja nikageuka kuwa mimi ni mzungu. Alafu simuoni tena Sumbe, lakini mimi Sumbe, lakini ni mzungu. Nikamwambia Mungu sasa ni nini? Anasema sasa we toka, nenda kantini, kula, kunywa, maana wakikuangalia wanajua wewe ni mzungu. Sema amina. Nikamuuliza Mungu mara mbili mbili, ni kweli hivi au? Kaniambia ndivyo ilivyo. Maana ningekwambia tu usingeelewa. Kwa nikaondoka, nikawa natembea tu kama mzungu nilivyokuwa naona, ya naenda tu. Wakatafuta, tunapishana nao. Na naona kuna kitu wanasearch, lakini mimi ni mzungu bwana. White man. Kama Filipo baada ya kuhubiri habari njema akachukuliwa na Roho Mtakatifu akaonekana Ethiopia. Sembuse kugeuzwa na Mungu ni kitu kidogo sana. Naomba kutoka sasa maadui zako hawatakuona, utageuzwa kwa mtu mwingine. Tumemaliza, nikarudi kujipanga kurudi Afrika. Naipenda Afrika, maana Mungu ameniitia Afrika. Amerika nimerudi mara pili mwaka moja, mwaka jana. Mwezi wa 3 nilikwenda majimbo 4 na nikatembezwa majimbo mengine, jumla yakawa 5 6. Upendeleo wa juu sana. Mungu atakuinulia wafariji. Mungu atakuinulia wafariji. Wewe uliyelia muda mrefu, wewe ambao huoni njia, Mungu anatengenezaga njia. Umekutana na mtu ambaye Mungu alimtengenezea njia mwenyewe, na mafuta haya yatakuja kwako, utatengenezewa njia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nakumbuka nikiwa Dallas, nimesindikizwa na maaskofu watumishi wa Mungu, wakanitakia mema. Ghafla nilipokaa kwenye ndege, Bwana akaniambia vita. Walikushindwa kule, wameona unaondoka leo. Vita. Nikamwambia Bwana, mimi niko mikononi mwako. Ndege nataka kutua, wakasema ndege na hitilafu. Tukakaa masaa 2.5 uwanja wa ndege. Mwenyeji wangu hajui, maana ukiingia ndani ya ndege unazima simu, mawasiliano hakuna. Masaa 2 yale na nusu ndio nitakiwa niwe uwanja wa John Kennedy ulioko New York kwa ajili ya kuconnect ndege kutoka New York kuja Amsterdam, kisha Amsterdam kuja Afrika.
Masaa mawili yameisha, ndege ikawa imetengamaa ikaruka. Tukakuta ndege imeondoka zaidi ya lisaa moja na nusu. Utafanya nini? Nani usiku? Karibu moyo wangu haribike. Mungu ananiambia imba wimbo huu. Hakuna kama wewe, hakuna. Huku nimebeba mabegi yangu na kwenda. Kama wewe hakuna, Mungu kama wewe, hakuna mwenye nguvu kama wewe, hakuna. Haleluya, kama wewe. Shetani akatagi tamaa. Nikaimba wimbo nikafika kwenye ofisi zao. Maana ndege imeondoka, nimedelay zaidi ya 1.5 hour. Nimechelewa. Wakaniambia sasa tafanyaje? Takusaidiaje? Nikamwambia kosa si langu, ndege yenu ili delay. Wakaniambia basi namna kukusaidia, tukapelekwa kwenye ofisi zao. Namna kukusaidia, labda tutakata tiketi ya kesho kutwa. Lakini pia hautakuwa kwenye first class au business class, utakuwa economy, kiti cha kawaida. Na wakati mimi nimeenda nikiwa kwenye business class. Nikamwambia mradi mimi niende Afrika, nipe. Wakanikubali. Swala lingine nikatafuta mawasiliano kuwasiliana na bishop. Nikapata mawasiliano, nikaelekezwa hoteli, ikalipwa, nikapelekwa hoteli kama kilomita 20 kutoka uwanja wa ndege. Usiku nimelala, nimechoka, nimechelewa ndege, unajua moyo unakata tamaa. Alafu nangojea kesho kutwa, na kesho yake ndio najua napokelewa na kanisa. Bwana ananiambia maadui wamefanya hivi ili kukuumiza moyo. Bwana ananiambia usiharibike moyo, watakukamata, watakukamata. Watu wengi wameharibiwa moyo, ndio maana wakakamatwa. Kesho yake Bwana ananiambia ondoka hotelini, nenda uwanja wa ndege, nitakufanyia njia. Kaambia si nimeambiwa kesho. Kaambia nenda. Mwenye kupanga safari ni mimi. Maadui walijipanga si tu hapa, mpaka na huko Afrika unakokwenda. Pamoja na shetani anataka kuharibia moyo, lakini mimi nilikuwepo, ningeweza kumuondoa, lakini niliona maadui, nataka kuonyesha mimi ni Mungu wako. Nikaondoka kwenda uwanja wa ndege, nikaita taxi, wanaita Uber, kanipeleka. Nikaenda kwenye meza, akasema wewe tiketi yako si kesho. Nikamwambia no, nataka kusafiri leo. Akaniambia sasa, nikamwambia kwanza sikiliza, mimi ilikuwa ni business class ama first class. Kwa hiyo ni kama kunidhalilisha. Kwani sitafutie ndege nyingine? Nasema labda upitie uende paka sijui Angola ama upitie kwenda Ghana. Kaambia huko mimi sina visa, siwezi kwenda huko. Tanda usumbuliwa mataifa mengi, nataka kwenda straight ya Amsterdam niende Afrika. Ghafla katokea afisa moja akasema tusimsumbue mtu huyu. Wakakata tiketi. Badala kupewa hiyo niliyokuwa napewa ya kesho yake ya economy ya kawaida, wakanikatia business class. Jioni yake nikakaa ndege likubwa. Nikakaa mbele hapo hapo, viti vya kwanza hapo, unapewa kila kitu, umetulia tu. Nikasema Mungu kaa mbinguni usije duniani, watakuletea umbea. Sema amina wewe. Tembea na mwenye hekima utakuwa na hekima. Tembea na mtakatifu utatakaswa. Na ukishafunguliwa na waambia usitende dhambi tena. Yesu alikutana na yule mtu aliyemfungua katika kitabu.
Cha Yohana sura ya 5 ule mstari wa 14, ambia angalia umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakutokea jambo baya kuliko mwanzo. Na wasihi wana wa Mwanza na kila mahali uliokuja, sante kwa sababu uliposikia semina inafanyika umekula gharama ulikotoka. Wengine wametoka Malawi, wengine wametoka vijijini, hata nauli hana. Sichezi na roho yako, utaondoka na ushuhuda. Utajua mbingu zio zinatawala wanadamu. Hautakufa, utaishi. Hautakuwa maskini, utabarikiwa. Mungu ataachilia neema ya maarifa ndani yako, nawe utakwenda kustawi. Mungu atakuonyesha mlango jinsi Mungu anavyofunguaga milango ya fedha isiyoisha. Hautawategemea wanadamu. Kila saa utaangalia mbinguni. Na akiwatumia wanadamu utamtukuza yeye, maana amewatumia wanadamu. Asante kwa kunisikiliza. Mungu mwema akubariki sana. Watu wengi walifungwa na majini na nguvu za giza, wakaachiliwa umaskini, wakaharibiwa njia zao. Watu wengi wamefungwa na nguvu za majini na nguvu za giza, wakaharibiwa uchumi wao, wakaharibiwa maisha yao. Unapoimba hapa taratibu, Mungu anaambia nafanya operation, napita kwa watoto wangu. Ninaona ulimwengu wa roho ukitenganishwa kama kondoo na mbuzi. Ninaona wanatenganishwa, wengine wanavushwa bahari nyingine, wengine wanavushwa upande mwingine. Bwana anaambia nawatenganisha. Kuna watu waliofungwa wakawa maskini kwa sababu walitupiwa nguvu za majini, wakatumiwa nguvu za giza na za kichawi. Oh, oh, ooh, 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 ee, ee, ee. Saa imefika, nayo ni sasa. Ninaona Mungu ameshuka. Ninaona utukufu wake wa ajabu sana. Alafu naona watu walioonewa na nguvu za giza na majini. Yalichofanya wameharibu maisha yako. Umerudishwa nyuma, umekuwa maskini. Na kila wakati unajiuliza nakosea wapi? Na kama ni sadaka natoa, nakosea wapi? Walikuwahi wakakufunga na nguvu za giza. Na kuna mwingine alikanyagishwa nguvu za giza njiani, wakamtegeshea mguu wako wa kulia na ule wa kushoto. Kuna mtu amekanyagishwa nguvu za giza, zinatembea kila mahali unapokanyaga kwenye biashara yako inaharibika. Kila mahali unapokanyaga inaharibika. Nasema moja, nasema mbili, nasema tatu. In the mighty name of Jesus. Kila aliyekanyagishwa nguvu za giza, kila aliyekanyagishwa mguu wake na nguvu za giza na zikanena uchumi wako, ninaharibu ya nguvu kwa jina la Yesu. Ninaharibu ya nguvu kwa jina la Yesu. Kuna watu wametegeshewa wakaumizwa kwa ajili ya madeni. Una madeni na ulikuwa na mipango mizuri ya kurudisha. Ulirejesha mara ya kwanza, mara ya pili, kila kitu kika collapse, kila kitu kikaharibika. Bwana anaambia nimekuonea huruma kwa sababu umemlilia Mungu na umekanyaga mahali hapa. Anaenda kukufungulia mlango kutoka sasa. Roho ya madeni, roho ya ufilisi, kwa jina la Yesu, achilia watu wa Mungu, achilia uchumi wao, achilia utajiri wao, achilia baraka zao, achilia njia zao ulizozifunga muda mrefu. Ninakuamuru ziachilie in the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus. Kuna mtu anatembea kama vile amebeba kitu kizito mgongoni, na kila wakati unajinyoosha mgongo nauma, na sangine paka kiuno. Bwana anaambia kuna nguvu za giza zilizotupiwa kwenye huo mgongo. Lengo lake wanataka kupishanisha hiyo mifupa, alafu uwe mlemavu. Ninaharibu hiyo nguvu za giza kwenye huo mgongo na hicho kiuno kwa mamlaka ya jina la Yesu. Achilia mgongo watu hawa, achilia viuno vyao. Wanambeba Kristo, wabebi mateso. Roho ya mateso, roho ya mateso, come out. Nasema fire, nasema fire, nasema fire, nasema fire, nasema fire, nasema moto uteketeze kila nguvu iliyokukamata anga lako, iliyokamata ufahamu wako, iliyokamata mawazo yako, walioiba nafsi yako, walioiba nafsi yako, ambao wengine wanaita nyota, kibiblia inaitwa nyota. Naita kutoka sasa, mahali walipokamata nyota yako, mahali walipoiweka hiyo nyota yako kwa ajili ya kutajirisha wengine kwa waganga, nairudisha hiyo nyota yako, narudisha hiyo nyota yako, narudisha hiyo nyota yako kwa jina la Yesu. Saidia hawa watu kule. Come out. Saa imefika, nayo ni sasa. Walionenewa maskini, ninaharibu roho ya maskini. Walionenewa kifo kabla ya wakati, kifo kwa njia ya magonjwa, kifo kwa njia ya uharibifu, kifo kwa njia ya mikosi, naharibu hiyo mikosi kwa jina la Yesu. Come out. Leo ni siku yako, usinyamaze, usijionee huruma wewe. Uwezo wa Bwana umeshuka kukusaidia. Mungu ana namna yote, anakutenganisha kwenye ulimwengu wa roho ili Mungu aingilie kati njia zilizozuiliwa, mawazo yako yaliyofungwa, nyota yako iliyoibiwa, kwa jina la Yesu. Naharibu hiyo uhalali, naharibu hiyo njia ya uhalali, naharibu hiyo roho ya uhalali, uhalali na uharibu kwako kwa jina la Yesu. Uhalali wa kufungwa na majini, uhalali wa ukahaba, roho ya ukahaba, roho ya majini, majini, majini ya ukahaba, majini ya uasherati yaliyokaa kwenye kiuno, yaliyokaa kwenye kizazi. Wewe jini, jini mahaba, jini mahaba, unayetokea kama mwanadamu usiku wa manane, come out, come out. Achilia njia za watu hawa, achilia njia zao, achilia baraka zao, achilia heshima za ndoa zao, achilia heshima za kazi zao, na kuamuru shetani na mawakala wako, achilia watu hawa na magonjwa na mateso, ondoka nayo. Nasema ondoka nayo, ondoka kila kifungo, ondoka kila kifungo, kifungo cha ulemavu, kifungo cha ulemavu, roho ya kifafa, roho ya kifafa, nasema na roho ya kifafa, roho ya kifafa, roho ya kifafa, come out, come out, come out. Pressure, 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 roho ya pressure, roho ya pressure inayotesa moyo wako na moyo kupanuka. Ninaamuru kutoka sasa, kama Mungu alivyokuumbia moyo wako, na urudisha katika hali ya kawaida kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Come out. Kila msiba, kila msiba ulionena kwako, ulionenewa na maajenti, ulionenewa usiku wa manane, ulionenewa makaburini, ulionenewa kwenye ndoa yako, ulionenewa kwenye maisha yako, ninaharibu hiyo roho, ninaharibu hiyo nguvu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Come out. Mungu anamwambia Musa, Mungu anamwambia Musa, nenda kwa Farao, mwambie Farao, Mungu wa Waebrania yuasema, wape watu wangu ruhusa waondoke. Kila mtu aliyefungwa na nguvu za majini, aliyefungwa na nguvu za mizimu, mizimu ya babu, mizimu ya mabibi, mizimu ya majini, kila aliyefungwa, Bwana ananiambia Kama Mungu alivyomwambia Musa, nenda kwa Farao, nami naambia mwambie shetani, achilia watu uliowafunga na majini, uliofunga maisha yao, uliofunga ndoa zao, uliofunga na mizimu. Nasema achilia watu hawa, achilia watu hawa, achilia njia zao, achilia afya zao. Wengine wameshikwa afya zao, wanaumwa usiku na mchana. Nasema wewe Farao ulioleta magonjwa ndani ya miili ya watakatifu, miili hii ni hekalu la Roho Mtakatifu. Achilia. Come out. Come out. Come out. Na kila ulemavu uondoke kwako. Kila ulemavu ulionenewa kwenye ufahamu wako, ulionenewa kwenye viungo vyako, ulemavu wa utasa, roho ya utasa, roho ya utasa inayozuia watoto kuzaliwa, roho ya utasa, nasema na roho ya utasa, wewe utasa, wewe unayezuia mimba, wewe unayeharibu mimba, kwa jina la Yesu, achilia hilo tumbo, achilia hiyo kizazi, achilia hizo mbegu kwa mamlaka, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Come out. Utasa vunjika, utasa haribika, utasa kwenye kizazi, utasa kwenye kizazi, utasa kwenye kizazi ulionenewa na waganga, ukamezeshwa kitu kwa waganga, ukaambia itakuwa dawa, lakini matokeo yake hupati mtoto. Nami natubu kwa ajili yako, kwa sababu ulishawishiwa kupelekwa kwa waganga. Nami natubu, damu ya Yesu Kristo ikurehemu. Na kutoka sasa ninaamuru nguvu za majini yaliyokaa kwa utasa kwenye mwili wako, kwenye ndoa yako, kwa mtoto wako aliolewa akakaa bila kuoa, bila kuzaa, kwa jina la Yesu, come out. Na kutakasa, na tumbo hilo likabebe uzao, na tumbo hilo kutoka sasa naliamuru kwa jina la Yesu, watakapokutana wanandoa hawa kwa utukufu wa Bwana wapate uzao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Jesus. Bwana ameshuka, anashughulika na tatizo la mtu mmoja mmoja. Jesus. Baba ni asante. Wewe uliye hai, wewe uliye juu ya makerubi, wewe uliye juu ya maserafi, ninatamka baraka kwenye maisha yako. Ninatamka baraka na heshima kwenye maisha yako. Kuna watu wengi heshima iliondoka kwa sababu baada ya kufilisika. Narejesha baraka hizo, narejesha heshima hizo, narejesha milango hiyo iliyofunguliwa ya baraka, kuanzia uzao, kuanzia biashara yako, na wale waliokukataa na kurudisha kwa jina la Yesu. Anakurudisha kwenye nafasi kwa jina la Yesu, anakurudisha kwenye nafasi, anarudisha kwenye nafasi, anakurudisha kwenye baraka kwa jina la Yesu Kristo. Wewe uliye na mgonjwa, shika tumbo lako, shika kifua chako. Kila mateso ya magonjwa leo bye bye yanaondolewa. Pokea sifa. Asante kwa uwepo wako ambao umefunika watoto wako na unashughulika na mtu moja moja. Bwana, mimi sijui umepita kwenye nini na familia yako, mimi sijui, lakini Mungu ananiambia napita kwa mtu moja moja. Jesus. Mungu anajua maisha yako kutoka mwanzo mpaka mwisho. Na mioyo ya watu wengi imegeuka kumwangalia Mungu. Na Bwana anaambia naondoa kisasi kilicholeta unajisi kwenye shughuli za watu hawa. Na watu wengi wanakwenda kubarikiwa. Na watu wengi wanaenda kubadilishiwa majina yao. Na mateso aliyokuwa nayaona ya ukimwi, mateso ya utasa, Mungu anaambia kuna wengine wamekuja zaidi ya mara tatu wakinifuatilia, lakini ilikuwa hawajapokea uzao wao. Mungu anaambia nilikuwa naangalia kwa sababu ndani yao walikuamini wewe zaidi kuliko kuniamini ni Yesu. Lakini leo umesema Mungu, najua ni wewe. Na ndio maana Bwana anaambia anaondoa huo tasa.
Anaondoa huo tasa. Na watu wengi utawashuhudia, Mungu ameniondolea utasa. Na watoto wako, kuna mtu amekuja hapa, watoto wake tangu wameoana wana miaka 4 unaenda 5, hajapata mtoto. Na watu wameanza kuwatafsiri vibaya. Mungu anaambia ukiondoka hapa waliyemwakilisha wanakwenda watoto hao, utawataarifu kwamba nimeenda nimewainua mbele za Mungu, nimetaja, Bwana amesema mnaenda kupata watoto. Na heshima naenda kuwepo. Natamka heshima kwako. Natamka heshima juu ya maisha yako. Natamka heshima katika jina la Yesu. Natamka baraka zisizoisha, baraka endelevu katika maisha yako na kizazi chako. Natamka baraka katika wito wako, katika maombi yako, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwafungua watu wako. Asante kwa kuondoa mateso katikati yao. Uinuliwe Mungu li hai. Uinuliwe Bwana. Pokea sifa na utukufu. Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi kabisa. Imekuwa. Imekuwa kwako. Yaliyoshindikana imekuwa kwako, sasa yamewezekana. Kama ilikuwa na mateso yote yameondoka. Historia yako imebadilishwa. Imekuwa katika jina la Yesu.